Aina ya pili ya malengo ni nini? Ni malengo ya kiuchumi. Unavyoona watu wanafanikiwa katika maisha sio bahati mbaya, ni kwa sababu wamepanga malengo ya kiuchumi. Wewe mwaka umepanga uingize shilingi ngapi? Maana ukishapanga malengo ndio unakwenda kwenye mikakati, nifanye nini sasa niweze kutimiza malengo yangu. Unashangaa watu wanaingiza pesa nyingi kwa sababu wao walipanga malengo ya kiuchumi na wewe malengo ya kiuchumi hauna. Mwaka ulivyoanza ulipanga utimize malengo gani, uingize pesa kiasi gani, na mpaka leo umefanya nini kuweza kutimiza malengo yako, na kuna vitu gani ambavyo umejifunza, maybe umejielimisha, mbinu gani ambavyo umeongeza katika maisha yako ili uweze kutimiza malengo yako. Bila kuwa na malengo ya kiuchumi, huwezi kuangalia ufanye nini leo ili uweze kufanya malengo yako yaweze kutimia. Huwezi kuangalia ufanye upate elimu gani, ufanye nini ili uweze kuangalia ili malengo yako yaweze kutimia. Lazima uwe na malengo ya kiuchumi.
Umependa ujumbe huu? Like,